Tatizo moyo, oh, na unanipa mawazo na usiku silali.
Okay, sawa, usimalize utamu babu. Ngoja tukalisikilize goma lenyewe sasa kwanza, tutarudi. Utamu utakuisha huu.
Hatari.
Unasikiliza Goma la Uswazi. Unasikiliza Goma la Uswazi.
Hatari kubwa, sio kitoto.
Oh,
Na unanipa mawazo na usiku silali, ndani ya moyo, na unanipa mawazo na usiku silali, tatizo moyo,
siku silali. Oh, na usiku silali. Na usiku silali. Hapo sasa.
Niliposi furaha, mama furaha, kubwa na mapenzi usilale njaa, mbele kawakaya, mama kaya, nakanipa mawazo kama janga kenya bana, mama ja, huku kikwaza wewe na nusu niwe kijana, nikosema na kupenda unisikie, moyo wachunga nisinyuke mie, kina muda wako kwa na kula nyama, unaona kama mtoto penzi unafanya, ninapigwa na joto baridi ndani ya nyama, kwenye mapenzi mina muda lawama, ya moyo, oh, unanipa mawazo na usiku silali, tatizo moyo, oh, unanipa mawazo na usiku silali, ninaja moyo, oh, unanipa mawazo na usiku silali, tatizo moyo, oh, unanipa mawazo na usiku silali.
Yee. Ndio vipi? Oh, usiku silali.
Na chanzo nini kunipa maumivu? Nikisema nikunyamamia, umefanya nini nilale na wewe?
Inapanda jamani yenyewe sawa.
Ile furaha imeshapotea, nami nasema sawa, kipato sina, ukanifanya unakushia heshima, eti nimepagawa kinyangwa dimae, na nitakupa nini penzi, pesa sina,
Simu silent kwa silent. Na mimi sikiwete mwenzako nichekwe,
ndani ya gogo uone una raha, mambo furaha, maisha majini
kuna naishi kama Julai.
uone una raha, mambo furaha.
Haulipanga kipenzi utoke na Dula, sikufai
Ngejidai mi kweli na sina kitu mai, sikufai, na ningekuwa na pesa, ningekuwa na pesa mayo, ningekuwa na pesa, ningekuwa na
hapo. Hatari
Ehe.
pesa mayo, ukweli mai sikufai, na ningekuwa na pesa mai, ngefurahi mi kweli na sina kitu mai, sikufai, na ningekuwa na pesa.
mayo.
Hai.
Bwana, hatari, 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 hatari sana
Eh. Eh.
Du.
Anakwambia tatizo moyo, angekuwa na pesa tu.
Ndio, haya yote yangekwisha, ila pesa ndo mzigo mzito.
Ehe. Aswa.
Na kweli pesa mzigo mzito huu, na ukizingatia hali yenyewe sasa hii mambo yamekuwa
Ehe. Eh, ni tatizo.
yamekuwa mambo magumu haya.
Ehe.
Ndio, lakini pia tuwakumbushe kwamba pale Bagamoyo wakumbushe kwanza, wakumbushe kwanza.
Ehe, bwana, weekend hii kuna party la aina yake bwana. Tarehe 24 hapo tunazungumzia mwezi wa 10 huu 2020 kuna party bwana la aina yake. Hii ni nyama choma pool party ambayo itafanyika Green Park Village Bagamoyo. Burudani mbalimbali zitakuwepo, bila kumsahau Dulla Makabila, wakina dada wa Kangamoko wamo humo ndani siku hiyo, pamoja na wasanii kibao watatumbuiza siku hiyo. Ehe, michezo ya kuogelea na mingineo mingi itakuwepo, lakini vyote hivi utavipata kwa kiingilio cha shilingi 30,000 tu za Kitanzania. Ehe, ambayo itajumuisha usafiri wa kwenda na kurudi pamoja na vinywaji na chakula. Hapo mambo ya maakuli hapo kuna bwana mdogo tumemgusa.
Ndio.
Ila kujipatia tiketi yako piga namba za simu zifuatazo: 0624 19 0500. Wahi sasa, tiketi ni chache. Nyama choma pool party hii si ya kukosa.
Ndio, sasa cha kufanya sasa hivi hapa, si kwa sababu show humu ndani imeumana, sio kitoto.
Aswa.
Na ile jasho linalotoka sasa hizi ili pango la kule meno hili hatari tupu.
Hatari.
Kutokana na ili ngoma ili moyo jamani, moyo.
Tatizo moyo tu.
Kila mtu ana moyo jamani, tatizo hilo. Lakini pesa sio kila mtu anazo. Ndio, moyo ndio kila mtu anao.
Ehe.
Sasa bwana, Amekuja na washikaji hapa, au sio? Ni vizuri mmoja mmoja akija kujitambulisha hapa nini.
Eh.
Unajua zile na kubless ngoma ya mwana na vitu kama hizo kwa dakika kadhaa hizi ambazo zimebakia hapo.
Mhm. Ehe.
Mwisho turudishe tena mpira kwake hapa, afu tumalize naye, si ndio eh?
Kabisa.
Oya, tuanze na mmoja mmoja hapo.
Haya, karibuni karibuni.
Karibu mzee baba.
Asante sana, nashukuru sana kwa kuwaona na kutupokea vizuri.
Yep. Yep.
Tumefurahi sana.
Ndio.
Ningependa tuonyeshe kitu kwa sababu tumekuja na msanii wetu hapo, tulikuwa naomba tu kama hivyo tu ni big up.
Okay.
Kwa jina naitwa Omari.
Omari, wewe ni kama nani labda kwa jamaa au rafiki au wewe ni CEO, ni director, yani tunataka kufahamu tu vile.
Yeah. Mimi hapa kama rafiki, ila rafiki sana.
Ah, ndio.
Mwanao sana.
Yeah, yani mwanangu.
Ndio.
Ehe.
Mwana wa damu damu yani.
Sana.
Yeah.
Imeisha hilo dingi.
Kwa hiyo.
Bwana, mimi naitwa Jumbe.
Hapo ukisimama kidogo hapo ukisogelea hiyo mic hiyo.
Mimi naitwa Jumbe Mwamia na nasema ni mmoja wa katika watu ambao okay, mimi naitwa Jumbe Mwamia, kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao tunamsapoti.
Sauti yako ipo chini huko, ipo chini. Yep.
Najua tena katika hali ambayo tulionayo ya kiuswazi uswazi bado hajapata ile management ya kusema kwamba ina uwezo wa kumwezesha kiasi kikubwa sana.
Okay.
Sasa sisi wenyewe kwa sababu ndio watu wake wa karibu na sisi ndio wadau, umeona bwana eh? Kwa hiyo tunaamua tuende karibu pale penye hiki panapohitajika hiki basi tunamshauri kwamba hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, twende huku. Ndio maana mpaka leo unakuta tumefika hapa ni kwa sababu ya support zetu sisi.
Basi shukrani sana na muendelee pia na nguvu hiyo ya kumsupport mwamba, au sio?
Tunashukuru sana.
Director cameraman pale. Maana toka umefika na uko busy na video. Haya.
Bwana, mimi kwa majina naitwa John Raphael Swako.
Ndio.
Mimi ni moja kati ya wanakamati. Huyu jamaa ana management yake ambayo inaitwa Kamati ya Roho Mbaya.
Ah.
Ah.
Mimi na management ya Kamati ya Roho Mbaya.
Na iko roho mbaya.
Aswa.
Bwana, Kamati ya Roho Mbaya pamoja sana wanangu. Yeah. Mimi ni vice manager wa huyu jamaa.
Ah, okay.
Niko hapa nasimama kama manager msaidizi.
Asante.
Ah, sure.
Pamoja sana.
Haina noma, haina noma.
Haipingwi.
Thank you sana. Turudishe sasa mpira kwa kipa. Alafu tuangalie zile dakika ambazo zimesalia salia hapa. Mzee baba sasa hapo watu wanakupataje na vitu kama hizo, funguka alafu waambie Watanzania kitu ambacho wewe unafikiri kitafaa sana kwako wa wewe kukusaidia.
Bana, jinsi ya kunipata mimi ni kwa mawasiliano, pia na account YouTube inatumia jina langu la kisanii Tin Voice. Kitaji kuona, maana kuna video nilianza kuifanya. Hata hivyo na video nyingine ambayo ipo njiani nimefanya kwenye kampuni ya Move Vision. Kwa hiyo kwa namba zangu za simu ni 0683 no 06 0683 12 26 23. Hizo ni Airtel. Tigo ni 0676 12 26 29. Hizo ndo namba zangu za simu.
Imeisha hiyo.
Basi usijali, nyimbo ilishafika mjini na ndani ya Goma la Uswazi. Basi ujue tutazidi kuibamiza ndani ya Goma la Uswazi na vipindi vyote vya hapa hapa DMS
Tutaimulika zaidi humu. Kabisa kabisa, kwa sababu
Ndio.
Radio.
tayari hapa ishablesiwa.
Ehe, hakuna.
Kuna kilicho baki baki hapo kabla tujaenda kuplay ngoma yake nyingine kwanza hapo na kumaliza naye. Kwa nyinyi wenzangu, kuna kitu kilicho baki baki kwanza?
Nadhani yote kayamaliza, ila kikubwa tu tumpe tu support kubwa kwa anachokifanya, kwa sababu unajua mtu akishajidhatiti kama hivi basi kikubwa ni support tu ili aweze kufika mjini na yeye.
Kamaliza. Kabisa.
Ndio.
Mhm.
Support ya kutosha eh?
Kabisa.
Mimi nilikuwa sijamsikia hapa kwenye Instagram na Facebook ulisema unatumia?
Facebook natumia Tin Voice, Instagram natumia Zuberi Chuji, natumia Chuji Zuberi, na YouTube natumia Tin Voice.
Uone kama unawachanganya nani hapo wasikilizaji wako, mara Zuberi, mara Chuji, mara Tini, yani kwa majina kama yamekuwa kama
Yaani unajua ni Insta account ya kitambo sana, nilikuwa siifuatilii, unajua. Wakati huo na dance.
Ndio.
Kwa hiyo nilipokuwa na dance nilikuwa na Insta napenda tu kuingia na peruzi nini. Lakini sasa hivi nimegundua nipo katika maisha ya kisanaa, so nahitajika muda mwingi niwe mtandaoni. So kama kazi sifanyi na muda wa kazi na meki, si unajua. Kwa hiyo nitatumia muda kubadilika, exchange jina hilo hapo.
Sawa.
Mimi ninavyoelewa mzee baba, jina ukiamua kubadili hata sasa hivi tu dakika 5 tu jina limebadilika.
Lakini si mbaya, wanaweza kumfuatilia.
Yaani halinaga mpaka wakakaa na wanakamati sijui bwana sasa jina hili sasa tunalichange sasa jamani.
Basi sawa.
Haya, toa maoni yako huko. Wewe toa maoni yako bwana. Hili jina tunafanya fanyaje hili?
Basi haisumbui bro, haisumbui bro.
Unaona? Unajua bwana, unajua unaofanya muziki jaribu kila kitu kiwe wewe.
Ndio.
Ushaelewa, ili usichanganye watu.
Ndio.
Mara huku tunamtafuta mtu fulani, huku tena tunamtafuta mtu fulani.
Hata siku
Watu wawili tofauti hao.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Ushaelewa eh? Ili ufike mbali unatakiwa kila kitu kiwe kwa ajili ya wewe mwenyewe.
Ni kweli.
Kabisa.
Unaelewa eh? Unaweza kuwa na management YouTube ikamiliki wao lakini jina likawa lako.
Ni kweli.
Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ndio hivyo mzee.
Ila bwana, ndani ya Goma la Uswazi muda ndo unazidi kututupa mkono. Kabla tujakwenda kuisikiliza hiyo nyimbo yake nyingine, tupate kuibless zaidi bwana. Saa 7 ina dakika 55. Tunaendelea kumaliza maliza, kwani unaambiwa hakuna mwanzo kisichokuwa na mwisho, pia hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Kabisa kabisa.
Tulikuwepo bwana mtu tatu kama sio nne mwishoni mwishoni. Tukaligurudumisha toka pande pindi ya saa 6 kamili za mchana mpaka dakika hii bwana, tunaenda kumaliza maliza. Ulikuwa nami Zakia binti wa Rahimu, ukiniita nahodha utakuwa hujakosea.
Ndio. Lakini kabla ya yote kwanza hapo tuwakumbushe kwamba wale wasikilizaji ambao wanaendelea kusikiliza sasa hivi hapa kwamba wanaweza kuchukua simu yao na kupakua app yetu kupitia Play Store kwa kuandika DMS TZ Online, au sio?
Kabisa.
Kabisa.
Kisha pale unasikiliza popote pale ulipo ulimwenguni na duniani kwa ujumla. Hata mtu akiwa shimoni anatusikiliza tu.
Kabisa.
Sasa kumbe nini?
Utumii
Tupo duniani, tupo duniani.
Ushanielewa eh? Lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama DMS TZ Online kote Facebook pamoja na Instagram. Lakini kwa sauti hapa unaisikia ya Simba. Yeah, Hamisi hapa. Kwenye Instagram andika pale Hamis_JJ. Usisahau pia kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa kuandika DMS TV Online, pia kubonyeza alama kengele, kushare pamoja kucomment na marafiki huko, itakuwa mzuka sana eh?
Kabisa kabisa.
Mimi unanipata kwa jina moja tu la Dalpha TZ pale unadondoka Instagram na kudondosha comment yako 1 2 3 na kunifollow na mengineo mengi
Na hapa
Ndio.
yataendelea.
Kabisa kabisa. Na hapa
Hata namba pia utaomba eh. Ndio.
Na hapa pia ukiwa na Shununa Haji, pia anapatikana Instagram kama Shununa Haji, pia Facebook Shununa Haji.
Ndio.
Pamoja na Kat J, katoto kadogo maneno mengi, ucheze watu na maneno yao wewe.
Imeisha hiyo.
Ah, umemuona?
Oya mzee baba.
Oya, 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 oya.
Bwana, sisi nashukuru sana kwa kuja na tunawaambia karibuni sana
Asante.
Tena na tena.
hiki kituo cha watu na ili goma la Uswazi ndio likipindi sasa la wana Uswahilini. Ushanielewa bwana?
Pamoja, pamoja bro.
Muda wote ambao unajisikia kwamba ukishatoa ngoma unakuja nazo hapa, alafu inakuwa kizazi tu.
Pamoja sana.
Hivi hawa watu hawajui kama nipo kipindini. Haya poa.
Sumbua sumbua. Haya basi bwana, tukapata kuibless nyimbo yake.
Huku tukifunga na virago kabisa.
Huku tukijiandaa kuondoka ondoka humu ndani. Bwana, leo tulikuwa tuna mengi zaidi, lakini tupende tu kusema kesho nayo ni siku, mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo.
Kabisa. Mwanzo wa vipindi vingine.
Ndio mwanzo wa kipindi kijacho.
Asante.
Na wimbo wenyewe tunaweka saa hizi unaitwa Baby. My Baby Tu enjoy sasa. Isha.
Unasikiliza Goma la Uswazi.
Hapo ndugu zangu tumemaliza, si ndio? Kama zimebaki picha basi ni picha tu zinapigwa.
Kabisa.
Poa.